Bwana, nipo na Mchome Mapovu, mzee wa kuwalipua. Leo sijui ana kipi cha kutuambia. Mchome, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah rabbil alamina, niko vizuri, mwenye bashasha.
Au sio? Mwenye bashasha. Bashasha yako hiyo wapi?
Kwanza nimefurahi sana kwanza Yanga kumtuma mtu ambaye haongei Kiswahili.
Unasema?
Yanga wamemtuma mtu ambaye haongei Kiswahili. Yanga wauni.
Kwa ndo furaha yako hiyo. Watu wakaona wanakimbizana kwenye corridor.
Yaani mwandishi wa habari wamemhoji maswali mawili, kila mmoja anambia mmoja wewe, mmoja. Watu wamekaa wewe unaongea actually this was the official right? Jamaa anatiririka na kigugumizi.
Aise?
Anafika mwisho mwandishi wa habari alipoanza ashasahau.
Ndio.
Kiingereza kaka.
Bwana Mchome, kwa kauli ambayo zungumza afisa habari wa TFF kwamba watu wameletewa barua na akaondoka, wanamuuliza maswali hataki kujibu. Iko vipi? Ni hiyo lugha ambayo ulosema au ndo jeuri na dharau walionyesha CEO wa Yanga?
Cha kwanza kuna sababu kuu mbili ambazo mimi nimeziona kwenye hili swala. Ushanielewa? Sababu ya kwanza, unajua Yanga lile swala wanalipeleka kiofficial. Sio, unanielewa? Bodi ya ligi wataka lile swala walipeleke kifamilia.
Ndio.
Unajua kuna kikao cha kwanza ambacho wamekaa bodi ya ligi na Yanga wakatumia mdomo. Kile kikao kilikuwa kina fakti nyingi sana za kuwaokoa Yanga kwenye hili sakata na kuwapa alama tatu za mezani. Umeelewa? Sema kosa waliolifanya walitumia mdomo. Kwa sababu kama ilifikia hatua yule Almas Kasongo alimtaja mtu aliyezuia geti, aliyefunga mlango, kigogo wa serikali.
Walitumia kigogo.
Sasa kama angekuwa anatumia maandishi pale Yanga sasa shapona.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga hawataki tena mambo ya kubahatisha. Anaweza akamtaja leo yule kigogo wa serikali, bodi ya ligi wakamkataa. Kwa hiyo Yanga wakasemaje? Sikiliza, hizi ni mambo ya official organization. Ni mambo ya taasisi. Inakuwaje taasisi tukae kifamilia? Yaani mambo ya taasisi tunakaaje kifamilia?
Ndio.
Ndio shida ilipoanzia hapo. Kwamba sikilizeni, nyie TFF si taasisi, Yanga si taasisi, inakuwaje taasisi tunamaliza mambo yetu kifamilia? Taasisi tunaenda kimaandishi.
Ndio.
Na ndio alichokisema CEO wa Yanga. Uliwahi kuona wapi taasisi watu wakakaa wanajadili kama wanajadili posa? Si unanielewa kwamba bana huyu mwanetu tumemtunza muda mrefu tupe milioni 5? Hapana baba, bana unamuona huyu kidimbwi kila siku yupo, chukua 700,000 unapanda nini? Mambo ya official bana. Sikiliza, bingwa ni hii, tupe hii, unatudai hii, imeisha. Kama una ushahidi mwingine, Yanga usapeka barua, bodi ya ligi watumie majibu bana. Sikiliza, kwenye kifungu hiki mnadaiwa milioni 100, hapa kwenye usajili milioni 20, ionekane jumla, waangalie je, nani anamdai mwenzake. Lakini sasa niambie, kile kikao hakina TAKUKURU, si ndio? Kile kikao hakina TRA. Ina maana watu wamekaa wawili, mdaiwa na mdai, na kalkuleta zao wanaelewana nini pale? Mimi mwenyewe ukishindwa kunilipa sasa kukufuata wewe, tukakaa tukajadiliana na kupeleka sehemu husika.
Ndio.
Yanga amepeleka barua, anasubiria majibu. Na iko hivi, kuna wazi mambo ya bodi ya ligi na TFF yanaendeshwa kifamilia kuliko kikanuni.
Unasema?
Yaani mambo yanayoendelea sasa hivi ndo tunaanza kupata ukweli kwamba TFF inaamua maamuzi yake kifamilia kuliko kikanuni. Kwa sababu timu inayoendesha mifumo ya kikanuni, taasisi inaendeshwa kwa kanuni, haiwezi kuogopa kutoa barua.
Ndio.
Unaogopaje? Alafu wewe msemaji wa TFF Clifford Ndimbo, unapataje jeuri ya kuwatolea wananchi maneno ya karaa? Ya kusema tupeane barua ile ni posa, sio nini? Yaani sio maneno ya kiutawala. TFF sio taasisi ya mtu binafsi, ile ni taasisi ya umma.
Ndio.
Taasisi za umma tunakaaje mezani kujadili? Tunapatana nini? Bana wewe unanidai nikulipe na kudai nilipe. Full stop. Mnavyoanza kupatana, kalienda kakarudi, bana unajua familia, sikiliza. Hayo mambo hayafai. Tena mimi nakwambia kitu kimoja.
Busara na hekima.
Ya za nini? Mimi kitu nachokuhakikishia kuna uwezekano wa 100% Simba na sisi tunawadai TFF.
Unasema?
Kuna 100% za mezani Simba tunadai TFF. Sema ni mambo ya kifamilia. Bana nyie mnatudai, lakini si mnaona tulichowafanya msimu huu, mko nafasi ya ngapi? Bila sisi mngekuwa nafasi ya 5 nyie. Kwa basi watu wanapoa, maisha yanaendelea. Lakini mimi nachokiamini kaka, kwenye huu utawala kuna mambo mengi yanaendelea.
Kuna mambo?
Mengi yanaendelea.
Unafikiri mambo gani ukiachana na haya?
Nisikilize, kwanza ni utawala wa watu wanaopenda sifa sana. This time tunakaa tunampongeza katibu mkuu wa TFF kwamba akaitengeneza timu ya taifa.
Ndio.
Akani ukiangalia timu ya taifa mabeki wanatoka wapi? Yanga. Mabeki wanatoka wapi? Simba. Ni uwekezaji wa Simba na Yanga ndio umetengeneza ile timu. Si unanielewa? Mabeki wanatoka wapi? Azam. Leo Dinado katupia chuma, ni usajili wa Azam. Ina maana mwalimu wa viungo ni wa Azam, benchi la ufundi ni la Azam. TFF na bodi ya ligi wakiita timu ya taifa wanachagua wachezaji waliowaka. Kwa nini wasichukue wachezaji wabovu wakaenda kuwafua wakawa wakubwa, afu sifa tukawapa wao kwamba TFF imeandaa timu? Lakini TFF inaenda kuchukua wachezaji walioandaliwa na vilabu, wanaenda kuwaweka timu ya taifa, alafu timu ya taifa ikifanya vizuri unasema TFF imefanya bora.
Ndio.
Bora gani? Kwanza pongezi ziende kwa vilabu, kwa sababu vilabu ndio vimewekeza hela. Wenyewe wanajua huyu Ibrahim Bacca analipwa shilingi ngapi na Yanga? Awe acha.
Sijui bwana.
Unajua Shabalala anakula shilingi ngapi Simba?
Sijajua.
Idinado. Yule nani sijui nani yule Lusajo Mwaikenda Azam, unajua analipwa shilingi ngapi?
Usajua maisha.
Fei, unajua anakula ngapi?
Mzize.
Mzize. Haya, fitness ya Fei, unajua yule mtu anayetengeneza ile fitness ya Fei analipwa bei gani?
I see.
Unamwona Baka muda wote anakimbia dakika 90, unajua mwalimu wa viungo Yanga wanamlipa bei gani? Wewe unachukua wachezaji siku mbili kabla, siku tatu kabla, wanaenda kambini wanakimbia kimbia, wanaenda kwenye mechi. Unajua ile mifumo wameitengeneza nani? Kwa nini wasimchukue beki wa Yanga mmoja, wakamchukua na beki wa Azam wakaweka pamoja wakacheza?
Ndio.
Yes, mnatengeneza timu. Chukua beki wa JKT na beki wa Azam wawekeni pamoja. Kwa nini unachukua beki wa Yanga wa Yanga, wa Simba wa Simba? Kwa sababu kuna combination ishatengenezwa na vilabu, ndo wanaitafuta ile chemistry. Nimeongea kisomi hapa.
Okay.
Chemistry.
Umeeleweka.
Yeah. Kwa hiyo bodi ya ligi kuna watu wanalalamika, oh, katibu wa TFF amefanya mambo mabalaa makubwa kwenye timu ya taifa, lakini timu ya taifa inaundwa na vilabu.
Ndio.
Kwa hiyo kama katibu ikihitajika aondoke, wa vilabu bado itaendelea kuwepo. Lakini klabu ikiondoka, mabeki tunawatoa wapi? Wewe vuta picha ya Yanga wameamua zao, tunahamia zetu Zanzibar. Na tunacheza timu ya taifa ya Zanzibar. Haya. Haya mabeki wa timu ya taifa ya Tanzania huku Tanzania bara tunawatoa wapi? Kwa hiyo inabidi tu wastaarabu tu, Kidau apigwe chini. Unakuja huyu nani huyu Kasongo na kamati wa mbona vitu simple.
Kamati ya masaa.
Hii rais unaweza kaenda ukamwandaa tena mtu wako akaja pale akakusaidia.
Okay.
Maisha yakaenda.
Kwa hiyo Yanga wako sahihi.
Yanga wako sawa kwenye matakwa yao, kwa sababu kama yule ndo anasimamia marefa, kama ni yeye. Yeye ndo anahusika na zile adhabu za marefa. Kwa kweli hatoki. We Kefa Kayombo hana hata kadi ya njano amepewa Kefa Kayombo. Hawakushindwa kusimamishwa hata mechi mbili.
Ndio.
Hata mechi tatu Kefa Kayombo. We aondoke. Haya mambo yako sawa.
Alafu kingine Mchome jana ngome imejibiwa haraka haraka, lakini masaa 72 ya tarehe 8.
Hakuna. Yaani kaka iko hivi, nisikilize. Yale masaa 72 ndio maana Yanga wamesema waondoke.
Ndio.
Na ile masaa 72 ikivunjwa, unajua hadi Mguto anapigwa chini.
Unasema?
Hadi Mguto yumo humo. Kwenye kamati ya masaa 72 hadi Mguto yumo mwenyekiti.
Nasikia za ndani kama yupo kule Coast.
Hayupo. Kwa sasa ni maana kuna vitu vingi ambavyo Yanga sio kwamba waelewe wanachokifanya.
Ndio.
Iko hivi brother. Unaona sisi tunachokifanya sasa hivi Simba ni unafiki. Tunaomba ripoti za uchunguzi. Haikionekana chanzo ni sisi.
Unasema Simba?
Haya, sisi ni wanafiki. Haya, ionekane kwamba bana, sikilizeni. Chanzo ni nyie ambao mligoma kwenda, inakuwaje?
Ndio. Unapiga na waziri mkuu.
Nyie ndo chanzo. Inakuwaje? Kwa mambo yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo mimi I believe kwamba haya masuala ya uchunguzi ambayo tunayohimiza yatakuja kutukosti wenyewe. Tungenyamaza tukaendelea tu na maandalizi ya michezo mingine, hii dabi tukasubiria mambo yakakaa sawa, tukaenda tukacheza.
Nasikia za ndani mmetanguliza mguu mmoja kasi.
Nani Simba?
Kwamba mnajua kabisa jamaa waje hawaleti timu.
Kwamba Simba na sisi tunaenda kasi.
Mapema.
Kumshtaki nani sasa?
Sio wao.
Bodi ya ligi tena.
Sasa na TFF
Wajiuzuru. Lakini kitu ambacho mimi nakiamini, yani tungekuwa tu waungwana, tusiwatoe sadaka kiasi hicho bodi ya ligi.
wanataka pointi zao.
Lakini kuna mwanangu amenipenyezea bana. Kumbe tarehe 15 wamepanga waganga tarehe ile ya mechi.
Unasema?
Mechi ya tarehe 15 hii imepangwa na waganga. Mi haki ya Mungu waganga ndo wamepanga hii mechi iweje.
Sasa hii tarehe 2 unaosema ya mwezi wa 7 iko vipi?
Tarehe 2 ndo mechi iende huko.
Ya mwezi wa 7.
Basi Yanga atakuwa ashachungulia, lakini unaambiwa kingine.